Hivi ndivyo hali ilivyo hapa katika barabara kuu kutoka mji wa Naivasha na kuelekea hadi Mai Mahiu, na kama unavyoona hivi nyuma yangu ni kwamba hii ndiyo mambo ambayo ilifanyika hiyo jana. Kumbuka kwamba kulishuhudiwa ama kulingana na wakazi hapa waliweza kusikia lile tetemeko la ardhi, na hivi sasa wanasema kwamba baadhi ya wakazi hapa wanasema kwamba hili ndilo jambo ambalo limeweza kutokana na tetemeko la ardhi. Kumbuka kwamba hii ni daraja ya Chechenia. Chechenia ni eneo ambalo iliyoko takriban kilomita 4 tu kutoka mji wa Naivasha, na hivi sasa barabara hii imeweza kufungwa, iliweza kufungwa kutoka hiyo jana usiku, huku baadhi ya wanaohusika ama wadau wakiwemo shirika la KeNHA ambayo inasimamia barabara kuu nchini kuweza kufunga barabara hii ambayo kwa kawaida huwa inatumika sana hasa na malori ambayo yanakuwa yanasafirisha bidhaa kutoka mji wa Naivasha kuelekea Mai Mahiu na kuelekea Narok na vile vile hadi jijini Nairobi. Lakini vile tukufahamisha ni kwamba kama unavyotazama vile vile wale ambao wanatumia barabara hii, tunazungumzia kuhusu madereva, wameweza kuambiwa kwamba watumie barabara nyingine ambayo imeweza kutengenezwa tu kwa muda tu ama kutengwa kando kwa muda tu ili waweze kuitumia kwa sasa, kulingana na yale ambayo yametendeka hapa katika daraja la Chechenia. Na kama unavyoona kwamba hapo awali, mtazamaji, ni kwamba kumekuwa na kupasuka tu kwa barabara hii, na wanasema inatokana na tetemeko la ardhi ambayo ilishuhudiwa jana ama ilisikizwa jana katika maeneo tofauti nchini, na hapa katika eneo la Chechenia iliyoko kilomita 4 baada ama umbali wa mji wa Naivasha, wanasema kwamba hii ndiyo imesababisha kupasuka kwa ardhi hii hapa. Na nitaweza tu kuweza kuzungumza pengine na baadhi ya wakazi, kwa sababu hawa ni waliweza kufika hapa kwanza na waliweza kuambia wadau tofauti wakiwemo idara ya polisi kwamba kumekuwa na tukio hili na kwamba wanaweza kwamba wanaotumia magari, madereva watumie njia nyingine, mabarabara nyingine. Tuweze tu kutuelezea tu
Mimi ni mkaaji wa hapa, na jana tumesikia kuna tetemeko la ardhi. Sasa ndio tukasikia imekata hiyo tetemeko, imekata barabara moja kwa moja, tukakimbia hapa tuangalie na tuone namna gani.
Ilikuwa saa ngapi hivi?
Ilikuwa jana ilisikika kuanzia saa moja moja na madakika kadhaa pale. Sasa vyenye tulisikia kuna imepasua barabara, tukakuja tumeangalia, tukaona hata sio mtetemeko ya ardhi yenye ilipasua hii. Hii ni kazi mbaya ambayo ilifanywa na maengineers wenye walitengeneza hii daraja hapa, kwa sababu upasukaji wa ardhi ambayo inaletwa na utetemeko wa ardhi inaweza kuwa mrefu zaidi. Unaona hapa ni hapa na hapa, inastahili ipasuke mpaka kule, lakini hii ni kazi mbaya, wametumia chuma mbaya ambayo ni ndogo, inahitaji kubwa. Sasa tunaomba serikali kwamba saa hizi hata wangekuwa hapa kurekebisha hii, maana
Nikuulize tu mzee, hili jambo lishawahi fanyika hapo awali? Kumewahi kuwa na upasukaji wa barabara hapa hasa katika daraja hili la Chechenia?
hapa hapajai kuwa na, lakini ukiangalia hapa ni mahali wamekuwa wakirekebisha rekebisha. Kuna upasukaji moja wa ardhi ulifanyika Mai Mahiu.
Naam.
Hiyo ndio ilikuwa ile kamili ile ambayo ililetwa na upasukaji wa ardhi. Sasa hii isisemekane ati ni upasukaji wa ardhi wafiche makosa yao. Hii ni kazi mbaya ya maengineers. Yes, wakuje warekebishe, wajenge vizuri. Hii barabara inatumika na watu wa nchi, wa dunia, wa Afrika nzima. Maanake hii barabara ina connect kila mahali. Sasa tunaomba kwamba kazi ikifanyika iwe ikifanyika vizuri. Yes.
Naam.
Yes.
Na watu wa kwanza kuweza kufika hapa kulingana na wadau wanaohusika, tuseme kama ni polisi, tuseme kama ni wale maafisa kutoka kwa shirika la KeNHA ambayo inasimamia barabara kuu nchini, watu wa gani walikuwa wa kwanza kufika?
Yes. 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 Wenye walifika hapa kwanza walikuwa ni polisi, ili wakuje wazuie magari yasije yakatumbukia wapi tena tupate maafa mengine. Walikuja na wamefanya kazi mzuri, manake walifika mapema na wakaanza, hata wananchi wa hapa pia Kwanza wengine walifika hapa mapema sana, ndio wakaanza kuzuia gari wazipitie hapa. Unaona? Lakini hii ni kazi mbaya. Tunaomba kila kitu iwe ikifanyika vizuri. Na ni maneno unaona ufisadi, pesa inapotea potea kwa serikali ambayo ingetengeneza barabara ikae mzuri. Unaona? Inatuumiza sana wananchi.
Jambo hili limeathiri aje? Tuseme kama nini wakazi hapa, wengine labda ni wafanyabiashara, mnategemea magari, ama tuseme kwamba wengine labda ni waendeshaji bodaboda. Jambo hili limeathiri jambo hili.
Jambo la kwanza ni kwamba ili jambo ambavyo limetokea hapa, utakuta kwamba imefunga kazi mingi sana. Imefunga kazi mingi sana ya wanabiashara, kwa sababu jambo la kwanza wanafikiria vile ambavyo hili jambo litatatuliwa. Na ndio unaona hata viongozi tuko nao hapa. Viongozi hawa wangekuwa kazi nyingine, lakini kwa sababu ya kazi mbaya unakuta zote tuko wapi? Hata mimi ningekuwa kazi nyingine, lakini kuja kuangalia kumbe ni kazi mbaya imefanyika. Yes.
Naam, acha tu kwa sasa nitaweza tu kuonesha watazamaji ambao hawakuweza kuona hapo awali, na kama tu mnaweza tu niweze nipite hapa, ni kwamba hili ndilo jambo ambalo limefanyika hapa katika barabara kuu ya kutoka mji wa Naivasha na kuelekea katika mji wa Mai Mahiu. Nasema kuna kama ilifanyika hiyo jana takriban saa 1 jioni hiyo jana, na kulingana na shirika la ama mamlaka ya barabara kuu nchini Kenya ambayo iliweza kutoa taarifa hiyo jana kupitia mtandaoni na kusema kwamba limeweza kushuhudia jambo hili katika barabara hili, na kwamba wanawataka tu madereva waweze kutumia ama waweze kuwa waangalifu mno wanapowasili hapa katika daraja hili ama katika barabara hili la kutoka Naivasha kuelekea Mai Mahiu, waweze tu kuwa waangalifu kwa maana kumeweza kuwa na upasukaji wa barabara katika daraja hili la kutoka Naivasha kuelekea Mai Mahiu. Na kama nilivyokueleza hapo awali ni kwamba madereva hasa madereva wa malori, vile vile madereva wa magari madogo wameweza tu kuagizwa ama wameweza tu kuombwa waweze kutumia barabara hili lingine ambalo liko tu kando la barabara hili kuu la kutoka Naivasha kuelekea Mai Mahiu, na hiyo ni kwa sababu wanataka kwanza wale wanaohusika waweze kufika hapa ili waweze kufanya uchunguzi na waweze vile vile tu kurekebisha upasukaji wa barabara ambalo limeweza kutokea hiyo jana. Kumbuka kwamba kulikuwa na ripoti ama iliweza kuripotiwa hiyo jana kwamba kulikuwa na tetemeko la ardhi katika maeneo mbalimbali nchini. Tunaongea kuhusu kaunti ya Nairobi, tunaongea kuhusu kaunti ya Kiambu, kaunti ya Machakos na vile vile kaunti ya Taita Taveta ambako kunaaminiwa kwamba jambo hili liliweza kutokea kwanza, na kwa hivyo tu tutakuwa tunazidi kusubiri wadau wanaohusika, hasa maafisa wa mamlaka ya barabara kuu nchini Kenya, ambao tunaambiwa kwamba kuna wale engineers ambao tayari wamefika hapa na tumeweza kutaka wazungumze nasi, lakini wanasema kwamba bado wanachunguza hali ilivyo hapa katika eneo la Chechnya ili waweze tu kutoa taarifa ama ripoti kamili kuhusu yale ambayo yalijiri hiyo jana saa 1 usiku hapa katika eneo la Chechnya. Lakini